Nadhani wote mnamfahamu Harmonize, na mimi naongea hapa naitwa Dr. Sebastian Ndege au Dr. Jembe au Jembe ni Jembe. Ni pia ni msimamizi katika masuala ya kazi za Konde Gang. Kwa hiyo tunawakaribisha ili tuweze kuzungumza machache. Kwa hivyo baada ya hapo naomba kuchukua nafasi hii kumkaribisha Harmonize ili tuweze kuanza mazungumzo yetu. Karibu.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Harmonize Konde Boy, Jeshi, Skizo Ntatembo pia. Kwanza kabisa ni washukuru wote waandishi wa habari na wote ambao wanafuatilia sasa hivi tuko live kupitia TVE Tanzania. Lakini pia nivishukuru vyombo vya habari vyote ambavyo viko hapa. Siwezi kumention moja moja, lakini all in all naweza kusema kwamba tunatambua uwepo wenu na tunashukuru sana kwa kuitikia wito wa kijana wenu au wa taasisi au kampuni Konde Gang. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wangu ambao wametoka kujitambulisha na wengine kutambulishwa. Kemo Beauty hapa Mari Mjerumani aka hujajitambulisha vizuri.
German Machine
Hujajitambulisha vizuri, malizia kabisa Kontawa.
Kontawa. Asante.
Lakini pili, ni wasalimu ndugu zangu wa Dodoma, niambie tu kwamba tarehe 8 basi tunaenda kuandika historia nyingine. Konde Gang team nzima, mimi Harmonize, Ibra na wasanii wengine, kaka zangu, dada zangu ambao tunashirikiana pamoja, tutafika inshallah pa majaliwa tarehe 6 tutakuwa tuko mjini Alhamis ili kujiandaa vizuri, basi ifikapo Jumamosi tukutane pale Jamhuri Stadium, kila mtu akiwa na energy ya kutosha, tukiwa tunakunywa sauna zetu ili tuburudike. Twende kwenye agenda. Nisingependa kupoteza muda sana kwa sababu jua nalo linapiga. Agenda kuu iliyotufanya tuwaite leo, kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo ambayo nilikuwa nikisubiri na kuiota siku nyingi sana. Mimi ni msanii na kila msanii anakuwa na ndoto yake, na baadhi ya ndoto zangu ni kuona sanaa ya Kitanzania inakuwa na kufika pale ambapo huenda wasanii wengi huwa tunatamani. Tunashukuru sana kaka zetu, dada zetu ambao wametoka nao sanaa mbali, wamekuwa wakifanya activities na matukio tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine sisi tumekuwa inspired. Kiukweli nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii wenzangu ambao tunaungana kwa namna moja ama nyingine kulisukuma gurudumu kwa wakati huu na kuzikimbia ndoto zetu. Na ndoto nyingi, lakini hii ni moja ya ndoto yangu ambayo nilikuwa nikiota siku nyingi na kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie ifike siku niweze kuifanya. Nilikuwa nikiwaza au nilikuwa nikiwish siku moja kufanya tamasha kubwa sana ambalo litachukua watu wengi mno, lakini pia sio tamasha tu, ni tamasha ambalo kila atakayefika awe mwenye furaha, kuanzia msanii na kuanzia na mpaka shabiki. Lakini pia tamasha ambalo litampa nafasi msanii kuperform mpaka yeye mwenyewe aseme basi inatosha. Mara nyingi tumekuwa tukifanya matamasha tofauti tofauti, lakini time kidogo inakuwa ni changamoto kwa wasanii ikiwemo mimi mwenyewe pia. Ukifuatilia kiundani, mimi na nyimbo ambazo kila mtu ambaye anaifahamu, ni kila wimbo ambao ukipigwa unafahamu wimbo fulani, sio chini ya 51 na kuendelea. Kwa hiyo ukipiga mahesabu nyimbo 51 ili uweze kuperform vizuri, kila mtu a feel the performance, lazima uchukue masaa 4 au mpaka 3.5. So hii ndoto yangu kufanya tamasha la aina hiyo, na leo nina furaha kuambia kwamba inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ifikapo tarehe 28 mwezi wa 11 tutakuwa na tamasha ambalo linaitwa HarmoCanival, litafanyika Uhuru Stadium. Mabibi na mabwana, makofi kidogo tafadhali. So tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu tamasha litafanyika Uhuru Stadium tarehe 28 hapa hapa jijini Dar es Salaam. So nichukue nafasi hii kushukuru management yangu, lakini pia wasanii wenzangu, lakini pia uongozi, serikali, lakini pia wamiliki wa uwanja wa Uhuru kwa kutupa permission na kutuambia basi kwa baraka zote tunakukaribisha uweze kufanya hili tamasha. Lakini sambamba na hilo, tamasha haliwezi kukamilika au haliwezi kufanikiwa bila kuwa na media tofauti tofauti, na media ninazozungumzia ni hizi hapa ambazo ziko hapa mbele yetu tunaziona. Lakini pia tamasha haliwezi kukamilika bila wananchi kuwa tayari na kusupport na kusema we do this.
So wananchi ni hao ambao wanaangalia sasa hivi, wanatuangalia sasa hivi, ni nyinyi ambao mnatuangalia sasa hivi. Ni nafasi kuu, ni nafasi kubwa sana ambayo tunaitegemea kufanikisha hili tamasha. Lakini pia sambamba na kutambua mchango wa media zote ambazo tunaamini bila wao hatuwezi kufanikisha hili tamasha. Ili kulifanya tamasha lifanyike kiurahisi zaidi lazima kuwe na usimamizi ambao wenyewe wanaitaga on ground promotions na vitu vingine, uratibu na vitu kama hivyo. So na happy kuambia kwamba tumeshirikiana au tutashirikiana au tunashirikiana moja kwa moja na media partnership ETV pamoja na EFM, na ndio maana umeona viongozi hapa wa TVE pamoja na EFM, unaona mbele hapa. Msije mkashangaa mkasema the party of Konde Gang, no, hapana. So ni partnership wetu ambao tutaenda kufanya tamasha kwa pamoja, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha haliwezi kukamilika au haliwezi kutimia bila kuwa unashirikiana na media zote tofauti tofauti ambazo zipo hapa nchini na zinasupport entertainment na kukuza muziki wetu. So EFM na TVE ni kama partners, ni kama wasimamizi, lakini tulichukua tamasha la kwetu sote na tunaamini kwamba litafanikiwa kwa nguvu zetu sisi sote. So hilo ndo kubwa ambalo tumefanya, limetufanya tuwaite tuweze kufikisha taarifa kwa wananchi. Nitalizungumzia tamasha kiufupi kidogo kabla watu wengine hawajaendelea. Kwa nini HarmoCanival? Carnival ni kind of tamasha ambalo halijawahi kufanyika Tanzania au East Africa. Ni utofauti kidogo. Kuna kwa kufanyika matamasha aina tofauti tofauti, lakini Carnival haijawahi kufanyika. Carnival ni kind of different vibe ambayo tamasha ambalo linaweza ikachukua 3 days. Yaani sio tu show ya kufanya siku moja tumemaliza, no. Itakuwa ni 3 days. Lakini pia bahati nzuri haijawahi kutokea tamasha likawa on air kwa miezi 4. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 8, lakini tamasha linaenda kufanyika tarehe 28 mwezi wa 11. So ukipiga mahesabu hapo unakuta kama miezi 4 ya promotion. Kwa hapo ninapozungumza na kila anayetazama sasa hivi, it means kwamba ndo tayari tumesha announce, it means kwamba promotion ishaanza. Kwa unaona kwa kuna muda mwingi sana wa tamasha kuonea. Lakini pia tamasha itakuja kufanyika siku 3 kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo, tunataka kila msanii ambaye atakaye perform apate nafasi ya kuperform mpaka kiu yake mwishe. Lakini pia kila shabiki atakayehudhuria apate nafasi ya kujionea yale ambayo anawish kujionea mpaka kiu imwishe. Kwa tamasha litakuwa ni siku 3, mimi asubuhi, mchana na jioni na usiku, asubuhi, mchana, jioni na usiku, ndani ya siku 3. Lakini pia nimepata inspiration ya kufanya hii tamasha kwa sababu wakati nafanya albamu yangu, last album yangu Afro East, wasanii wote ambao nimewashirikisha tulikubaliana kwamba watakuwepo katika uzinduzi wa Afro East. So nina furaha kuwatangazia kwamba wasanii wote ambao umewasikia kwenye Afro East album nimeshirikiana nao, panapo majaliwa inshallah tutakuwa nao katika HarmoCanival tarehe 28 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium. So wasanii wote ambao umewasikia kwenye album watakuwepo na wengine huenda hujawasikia watakuwepo pia.
Iwapo lockdown zitaondolewa.
Lakini pia asilimia kubwa ya wasanii ambao nimeshirikiana nao ni wa nje. Nitakuwa ni mtu wa ajabu sana nikiwapa priority sana wasanii wa nje kuliko kaka zangu, dada zangu walionikuza na kunilea hapa nyumbani. So natarajia list ya wasanii wengi sana wakubwa wa hapa nyumbani kuwepo katika hilo tamasha, kwa sababu we are not looking for money. Tunachojaribu kufanya ni kutengeneza entertainment power na kuhakikisha kuwa tunafikisha burudani iliyo sahihi kwa kila mtu inamfikia. So tutegemee kuona kuwa ni Tanzania Day, ni Entertainment Day, ni burudani day tarehe 28 mwezi wa 11. Lakini pia unaweza ukajiuliza kuwa siku 3 itakuwa inafanyika vipi? Tutajaribu kuinvolve kila aina ya entertainment ambayo iko hapa nyumbani. Tanzania kuna miziki mingi sana ambayo tunataka kujivunia na kuna entertainment nyingi sana ambazo tunatakiwa kujivunia na kuzimpa na kuzipa nguvu zaidi. Kwa mfano DJs, mimi naamini hamna msanii bila DJs. Ma DJs wanafanya vitu vingi sana. Ma DJ ndio wanafanya entertainment inakuwa, ma DJ ndio wanaburudisha, alafu wasanii wanafuata. So ma DJ Tanzania kuna moja ama nyingine, kuna ile kuchukuliwa kama si DJ bana, lakini DJ ana play nafasi kubwa sana. So kutakuwa na party sessions of DJs ambao watakuwa na DJ muda na wakati tofauti tofauti, ambao tutajaribu kujitahidi tunapata best DJ wote Tanzania na Afrika kwa ujumla wanakuwepo kwa ajili ya HarmoCanival. Lakini pia kuna ngoma za asili ambao ndio utamaduni wetu sisi ambao tunajivunia, nao pia lazima kutakuwa na nafasi ya kuonyesha uwezo wao na kuwaburudisha watu. Lakini pia kuna miziki yetu ya asili kama Mnanda, miziki yetu kama singeli, kuna moja mwingine wanaitaga vigodoro. So it's going to be a carnival. Kama hujajua carnival ni nini, ingia Google hapo, andika carnival, utapata your theme na kind of event tunaenda kufanya. Itachukua siku 3 kama nilivyosema, lakini pia ni burudani itakuwa ni nyingi sana, entertainment tofauti tofauti. Mimi nadhani kwa sasa hivi niishie hapa, niwapishe wengine waendelee, alafu kama ikiwapendeza basi baadaye nitarudi kuelezea zaidi. Asante sana.
Asante. Kabla tujaendelea, nilikuwa naomba kuwajulisha kwamba kuna baadhi ya cameras ambazo ziko live, kwa hiyo tunaomba mpeane nafasi. Basi nitachukua nafasi hii nimkaribishe Bwana Sebo Dennis kutoka EFM TVE ili naye aweze kusema machache, na hawa ndio media partners wetu kwa ajili ya event hii. Karibu.
Asante sana Dr. Ndege. Si tunafurahi sana kuwa partners wa Harmonize na grupu nzima ya Konde Gang. Wengi mtauliza kwa nini mmeamua kupartner nao. Tumeamua kupartner na Harmonize kwa sababu ameleta kitu kipya ambacho nafikiri hatujawahi kukiona. Kwa miaka yote nimekaa Tanzania sijawahi kuona event ambayo itachukua miezi 4. Tukisema promotion, sio promotion kwamba tutatangaza hewani kwamba kuna event, hapana. Ni miezi 4 ambayo ina activities mbalimbali. Harmonize alituambia wakati anatu approach kwamba anataka wafikie 90% ya wakazi wa Dar es Salaam.
Habari za mchana. Naitwa Bidazen ama Hamisi Mandi, ni artist coordinator kutoka ETV, I mean EFM pamoja na TVE. Na jambo ambalo Harmonize alituambia mwanzoni, kwanza mimi nilishtuka kwa sababu hili sio tamasha kama anavyosema Sebo, ni carnival. Utofauti ni mkubwa sana, matamasha tumezoea kuyaona. So carnival ambayo itaenda siku 3 mfululizo kwangu itakuwa ni kazi ngumu sana, lakini kwa sababu nina experience ya muda mrefu ya kufanya hizi shughuli na timu ambayo tunayo pale, nafikiri tutafanya jambo ambalo ni bora zaidi kuweza kuinua sanaa yetu hapa nchini. Siku zote tunatafuta namna ambavyo tunaweza tukatoa nafasi kwa mashabiki, kwa artist kuweza kufurahia lile jukwaa, mashabiki pia kufurahia kile ambacho kinaendelea pale. Nafikiri Harmonize ametuletea jambo la msingi sana, na sisi kama TVE pamoja na EFM tunafurahi kuwa kama partners ambao tutafanya kazi pamoja kwenye hili ambalo litafanyika tarehe 28 ya mwezi wa 11. Kwangu mimi itakuwa ni experience mpya kwa sababu niko kwenye kampuni mpya, lakini pia ni experience mpya kwa sababu ni carnival ambayo inaenda siku 3 mfululizo, kitu ambacho sijawahi kukutana nacho. Zaidi tunasikia tu kwa nchi za wenzetu. So naamini kutakuwa kuna jambo kubwa sana ambalo linatokea pale. Kimoja ambacho amekitoa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla ni jinsi ambavyo wanatoa nafasi kwa msanii wao kuwa approach na kuambia wanataka kiasi gani cha fedha kulipwa, watatoa show ya kiasi gani, yani inamaanisha muda gani.
Kwa barazani kuna decoration, kuna fireworks ya kuwaka yale, kuna nini logo inawaka nini kwa nadhani hiyo ni ratiba tu ya mwisho. Tukimaliza hapa.
Hiyo pia ni experience ya kipekee. Hatuoni sana ikifanyika hapa nchini, lakini naona ni kitu kizuri ambacho kinakuja kufanyika mbele yetu. Hii kwa namna moja ama nyingine naona ni ukuaji wa sanaa yetu, na jinsi ambavyo tutafanikiwa kwenye hili, lazima tutavutia wengi zaidi waweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Pia kuwa na wasanii 15 international kwenye stage moja pia ni jambo lingine ambalo nafikiri ni kubwa sana. So nafikiri wote kwa pamoja tukishirikiana, mbali na kumsupport Harmonize, tutakuwa tumeisupport sanaa yetu kwa ujumla iweze kusonga mbele. Mimi kwa sasa ni hayo tu, nafikiri kwa sababu kazi yetu sisi itakuwa ni kubwa zaidi kuelekea tarehe 28 mwezi wa 11, tutakuwa tunaonana mara kwa mara tukipeana habari. Asante.
Asante. Alright, tumpige makofi tafadhali. Baada ya hapo tutakuwa tuna ratiba ndogo tu ya kuzindua logo maalum, special logo kwa ajili ya branding za event yetu, lakini baada ya hapo tena tutakuwa tuna vitu vingine tutakuwa tunavizindua mara kwa mara kama website na mambo mengine. Lakini kwa sasa tutaenda moja kwa moja turuhusu maswali matatu tu, alafu tuweze kwenda kwenye ratiba ya uzinduzi rasmi wa logo rasmi itakayotumika, nembo rasmi itakayotumika kwa ajili ya event hii. Karibuni.